Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mbosso Khan pamoja na kuna ujumbe hapa mzito kwelikweli ambao kaweza kuandika. Ni jumbe kama mbili hivi ambazo kaweza kuziandika Mbosso, na kiukweli ameweza kuzua mjadala baada ya kuwa ameandika hizi jumbe zake mbili. Tunafahamu Mbosso ana mabebi mama, hajaoa. Hana, yani hayuko katika mahusiano na bebi mama hata mmoja wa kwake ambaye alizaa naye. Unaona bwana. Kwa hiyo hajaoa mwamba, still yuko single, sijui ana mpenzi mwingine na nini. Lakini hapa ameweza kuandika ujumbe hapa. Jumbe hizi mbili zinaenda kwa mabebi mama wake, kwa sababu inavyoonekana ni kwamba labda kulikuwa na tetesi kwamba Mbosso yupo in love na baby mama wake. Yuko in love na mmoja kati ya baby mama zake, wazazi wenzake. Lakini ndo hivyo, jamaa ameweza kukanusha na akasema kwamba fanya mambo 99 kwa wazazi wenzako na kwa watoto kwa ujumla. Ikitokea bahati mbaya umesahau jambo moja tu au usilikamilishe walioyataka, kwamba anasema kwamba fanya mambo 99 kwa wazazi wenzako na kwa watoto wako kwa ujumla, lakini ikitokea bahati mbaya umesahau jambo moja tu au usikamilishe walioyataka wao kwa wakati ambao wao wametaka, basi utashushiwa maneno, kejeli, matusi ya kila aina. Akaweka emoji ya mikono juu kwamba jamani, mabebi mama na waheshimu. Lakini pia akaandika ujumbe mwingine ambao anasema sina mahusiano na mama watoto wangu yeyote. Sina mahusiano na mama watoto wangu yeyote. Zingatia, sina mahusiano na mama watoto wangu yeyote yule. We are family na tuna love na familia zetu. Wana watu wao na waheshimu mahusiano yao. Anasema kila mtu ashinde mechi zake. Kwa manake hizi jumbe zimeleta gumzo, mjadala mkubwa kwenye mitandao ya kijamii, ambapo hapa anasema kwamba ila niseme tu kweli, sisi wanawake wa kibongo hatuna wanaume. Wanaume zetu ni magumegume, muda wowote linakutana na wewe, unajua kwamba muda wowote linakutana, kwamba muda wowote linakukana wewe, unajua na mwanaume, kumbe hilo janume lina pepo. Anasema tena limekosa tu mapembe. Huyu akaja akasema na kuunga mkono kwa kweli, yani natakiwa mtu akae mguu mmoja nje mguu mmoja ndani. Anasema hao wanaume hawa hawaeleweki. Kwa sababu kwamba ukiona hivi kuna lijanamke linataka kwamba kuna janamke analitaka hivyo, hivyo linaona ni bora liwakane alionao Mbosso, kwamba liwakane alionao Mbosso, we bado mdogo, utazana wanawake wangapi aisee. Okay, sawa. So hapa anasema kwamba ukiona hivyo ujue kuna lijanamke analitaka hivyo, linaona bora liwakane alionao. Anasema Mbosso we bado mdogo bwana, utazaa na wanawake wangapi mzee baba? So kutokana na hizi jumbe ambazo Mbosso kaweza kuziandika from nowhere, manake watu wanaanza kuhisi kwamba inawezekana Mbosso yupo katika mahusiano na mtu na anataka kumwaminisha yule mwanamke wake kwamba hayupo katika mahusiano na mtu yoyote yule. Hayupo katika mahusiano na mtu yoyote yule. Yakaja akasema ukweli mtupu kabisa. Yakaja akasema hana lolote, umalaya umemjaa mwenyewe, anaona raha kweli kweli kuzaa kila mtoto na mama yake, alafu anatamba eti sina mahusiano na mama watoto wangu. Wanawake kuna muda tunatakiwa tujitambue sana ise. Anasema hawa wanaume wa sasa jamani ni aibu. Kwa sababu kwamba tajiri wa mbegu ndo ujifunze kutumia kinga ise. Anasema huyu na bosi wake wanahitaji sana somo. Unaona bwana. Huyu mwingine pia akaja akasema so what? Huyu akaja akasema ameulizwa na nani? Huyu mwingine akaja akasema kwa hiyo anaona sifa kuzalisha, si ndivyo? Pua kama kopa. Huyu akaja akasema hawa wameanza kiki tena. Kwa sababu kwamba du kumekucha. Inawezekana huyu kuna kademu anakataka. So watu wengi wanahisi hivyo. Kwamba bwana inawezekana Mbosso Kuna kajana mke anakataka, kwa hiyo manake anaamua kuwakana wale ambao alikuwa nao. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba kazi ni moja tu, kuwaachia mbegu, baada ya hapo wakajue pa kupeleka ugali. Anasema kwamba sisi wanaume bwana mbugani hata kwamba sisi wanaume mbinguni hata bumunda kupata ni ngumu sana. Yakaja mwingine pia akasema kwamba tatizo Rukia anajifanya mume wake. Pia akaja akasema kwamba kafa kaoze, ila Mbosso hana time kabisa na inaumiza sana. Kwa maana yake okay, bibi mama mmoja wa Mbosso ambaye ni Rukia inaonekana anamganda sana Mbosso na kujifanya ni mume wake. Yakaja akasema anamkondesha kweli, sio kwa dharau hizi aisee. Yakaja akasema huyu naye angetulia tu, kwa sababu kwamba pambane, wanaume sio wote wanao ni wauaji. Anasema kwamba alimuoa Abdukiba tu akaivuruga ndoa. Sasa hivi atulie. Yakaja akasema kwani Rukia alishawahi kuolewa na Abdukiba? Yakaja akasema ndio, umeshasahau. Yakaja akasema walikuwa ni wapenzi. Ndo ghafla akadeti tena na Mbosso. Huyu akaja akasema kwani Mbosso ana undugu na Davido ama? Yakaja akasema du, hii imeenda gai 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 gai. Huyu akaja akasema kwamba ukimuona na lile kengeza lake huzanii kabisa hata kidogo. Huyu akaja akasema hatujamalizana na Davido, hawa nao ni wapenzi jamani. Du, kwamba hawa nao wameanza jamani. Kwa sababu kwamba jamani Davido naumia sana, ana wakati mgumu sana huko aliko. Kwa sababu kwamba wanawake ndo tunapata shida jamani. Yakaja akasema dunia sasa hivi mwanamke kama hujaolewa ukiamua kuzaa zaa tu kwa matumizi yako. Sio uzae utegemee kuolewa. Mwingine pia akaja akasema kwamba sio uzae utegemee kuolewa. Okay, sawa.